Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 6 na wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 6 na wa 7. Tunasoma hivi: bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye sura ya pili mstari ule wa 6 pia tunasoma hivi. Anasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yaani yeye anayesema anakaa ndani yake anatakiwa kuwa na ushirika na Yesu kwa kuenenda. Tunatambuaje kwamba huyu mtu ana ushirika na Yesu? Kwa sababu anaenenda kama vile Yesu alivyoenenda. Unajua Yesu, wale wote waliomfuata walipoenenda tofauti aliwakataa. Aliwaambia wanafunzi wake, aliwauliza swali, kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamyafanyi yale ninayowaambia? Hamwenendi kama vile ninavyowaambia, hamwenendi kama neno langu linavyowataka mfanye. Na siku moja, sijui ilitokeaje, baba yake na mama yake wakamwacha Yesu. Yesu yuko kwenye huduma anafundisha, wao wakaondoka. Sijui kilichotokea ni nini, wameenda, wanakuja kushtuka baadaye kwamba Yesu hayupo pamoja nao. Wanarudi wakiwa na msongo wa mawazo. Huyu mtoto yuko wapi? Huyu Yesu yuko wapi? Wanarudi wanakuta Yesu yuko hekaluni anafundisha. Wanatuma ujumbe kwamba mwambieni Yesu, sisi tumemtafuta, tumeenda kule, ametusumbua. Yesu anawakana. Kwanza anaanza kuwakana, anasema ndugu zangu ni nani? Anasema hao sio ndugu zangu. Kwa sababu wangekuwa ndugu zangu, wangekuwa pamoja nami hapa, wangekuwa wanasikiliza neno la Mungu. Anasema ndugu zangu ni hao ambao wameketi hapa wanasikiliza neno la Mungu. Lakini baadaye anawaambia, je, hamkujua kwamba imenipasa mimi kukaa nyumbani mwa baba yangu? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuenenda kama vile mwenyewe Yesu alivyoenenda. Hiyo ni maana ya pili ya neno imani. Maana ya tatu ni tumaini lenye uhakika ndani ya Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Nikodemo pamoja na watu wa Beroya, ile imani waliokuwa nayo ikawapa tumaini na uhakika. Kumbuka Nikodemo alikuwa, maandiko anasema alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni kiongozi mkubwa, mtu wa dini anayeheshimika sana. Lakini kabla ya kuwa na hii imani hakuwa na tumaini. Hakuwa na tumaini lenye uhakika. Ndio maana akamwendea Yesu usiku.
Alimwendea Yesu usiku ili aweze kuwa na imani ambayo ina ushawishi wa uhakika, lakini pia imani yenye ushirika na Yesu, lakini imani yenye tumaini lenye uhakika ndani ya Kristo. Na tumaini lenye uhakika ndani ya Kristo ni wokovu pamoja na ushirika mbinguni. Wokovu duniani, lakini pia ushirika mbinguni baada ya maisha haya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la nne, kile kipengele C kwenye mstari wa Yohana 3:16. Baada ya kusema ili kila amwaminie, kuna neno linasema asipotee. Baada ya kuamini, baada ya kumwamini Yesu, faida inayopatikana au inayotokana na kumwamini Yesu ni kutopotea. Kwa hiyo baada ya Nikodemu na watu wa Beroya kumwamini Yesu, kilichokuwa mbele yao sasa ni kutopotea. Haiwezekani tena kupotea baada ya kumwamini Yesu. Kwenye kitabu cha nabii Isaya maandiko yanasema, na hapo patakuwa na njia, na hiyo njia itaitwa utakatifu, na wasio safi hawatapita katika ile njia. Lakini katika ile njia, wale watakaopita katika ile njia hawatapotea, ijapokuwa wataonekana kama ni wajinga. Maandiko yanasema hawatapotea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anaposema asipotee, ili kila mtu amwaminie asipotee, kupotea ni katika jehanamu la moto wa milele au mateso katika moto wa milele. Na kwenye Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 17 tunaona kusudi la mwana kutumwa ulimwenguni ni kuokoa, sio kuhukumu. Kwenye mstari wa 17 tunasoma hivi: maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Tunaona kusudi la mwana kutumwa ulimwenguni ni kuokoa, sio kuhukumu. Kwenye Timotheo kwanza 2:4 anasema Mungu hutaka watu wote waokolewe. Lakini kwenye Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 9, Mungu anataka watu wote wafikirie toba. Anasema kuvumilia kwake Mungu anataka watu wote wafikirie toba. Watu wote, yani kila mtu afikirie toba. Kila mtu afikirie toba. Unajua, kwenye waraka wa Mtume Petro anasema pia kwamba katika siku za mwisho watu watakuja na dhiaka zao wakisema, iko wapi ile ahadi ambayo mmekuwa mkisema kila wakati kwamba Yesu atarudi, kwamba Yesu yu karibu kurudi?
Mbona miaka inapita, karne zinapita, huyo Yesu mnayemsema haonekani? Na wengine wanaingiza utani, wanasema yaani kitu chochote kikichelewa, wanatolea mfano, wanasema kwamba inakuwa kama kumsubiri Yesu ambaye hawezi kurudi. Sasa inavyoonekana ni kama vile hawezi kurudi. Ndio maana wanasema iko wapi ahadi? Lakini Petro hapa anasema Mungu anaacha. Sababu ya Mungu kuacha Yesu asije haraka ni kwa sababu tu anataka watu wote waokolewe na wafikirie toba. Hataki hata mtu mmoja apotee. Lakini anasema Mungu hata hivyo hakawii kuitimiza nini? Ahadi yake. Kwa sababu kwa Mungu siku moja sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa hiyo cha muhimu, Yesu akijua hilo, aliwaambia wanafunzi wake wakeshe, kwa sababu hawajui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu hapendi mtu yoyote apotee, hata wewe unayenisikiliza, Mungu hapendi wewe upotee. Haijalishi umefanya dhambi gani. Kwenye Isaya anasema njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera, nitawatakasa na kuwasafisha, na hizo dhambi zitakuwa safi kama theluji. Bwana atusaidie sana. Na anaposema ili kila mtu amwaminie asipotee, jehanamu pia, mahali ambapo kutakuwa na upotevu wa milele. Hii jehanamu sio kwa ajili ya wanadamu. Jehanamu haikuwekwa kwa ajili ya wanadamu, bali jehanamu iliwekwa au iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake walioasi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 41. Mathayo 25:41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Unaona, ule moto wa jehanamu haukuwekwa kwa ajili ya wanadamu. Ule moto umewekwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake walioasi. Lakini wanadamu watakaopotea katika ule moto wa milele ni wale ambao baada ya Yesu kuja hapa duniani walimkataa Yesu. Walimkataa Yesu. Wakakataa mpango wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. Na ukisoma kwenye Mathayo 10 mstari ule wa 28, Mathayo 10:28, tunasoma hivi: msiwaogope wauao mwili, Wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona kuna kuweka jehanamu kwa sababu ya uasi. Jehanamu iliwekwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake walioasi. Na kwenye kitabu cha Yuda anasema kama Mungu hakuwavumilia wale malaika na shetani walioasi, Mungu hawezi kuvumilia uasi wa namna yoyote ule, hata uasi wa mwanadamu. Baada ya Yesu kuwa amekuja na Mungu ameshaweka mpango wa ukombozi kwa wanadamu, lakini watu wanaendelea kumwasi Mungu. Kwa hiyo tunaona kusudi la Mungu ni kutopotea, bali kusudi la Mungu ni watu wawe na uzima wa milele. Kipengele cha 5, uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie awe na nini? Uzima wa milele. Zawadi ya Mungu au muujiza mkubwa kuliko yote ambao Nikodemo aliupokea, ambao watu wa Beroya waliupokea, ambao mimi na wewe tumeupokea. Hii zawadi ya Mungu inayotolewa kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili ni uzima wa milele. Neno milele halimaanishi tu pasipo mwisho, bali pia ubora wa maisha, yaani aina ya maisha ya kiungu. Tunapozungumzia uzima wa milele, hatuzungumzii tu yale maisha ya umilele ambayo tutakuwa nayo baada ya maisha haya, lakini uzima wa milele ni ubora wa maisha, yaani aina ya maisha ya kiungu ambayo unaanza kuishi hapa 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 duniani, anaonekana hapa hapa duniani, maisha ya kiungu. Na ndio maana kwenye Zaburi 16 mstari ule wa 3 anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Mungu anapendezwa nao kutokana na nini? Na yale maisha wanayoyaishi. Maisha wanayoyaishi tofauti na watu wengine wa dunia hii. Maisha ya kutofuatisha namna ya dunia hii, maisha ya utauwa, maisha ya kujikana, maisha ya kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote, maisha ya kutanguliza kwanza ufalme wa Mungu, maisha ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, ya kujitiisha kwa mchungaji mwema ambaye ni Yesu, maisha yenye ubora, maisha ambayo yataamua hatima ya mtu ya umilele. Unajua, maisha unayoishi hapa duniani ndiyo yatakayoamua wewe utakuwa wapi baada ya maisha haya. Maandiko kwenye Wagalatia yanasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, lakini chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Ukiwa hapa duniani, kile unachokipanda ndicho utakachokivuna kwenye maisha baada ya haya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na haya maisha yenye ubora ni nguvu za dhambi na shetani na kuondolewa katika mambo ya kidunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16 mpaka wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 17. Tunasoma hivi: maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Uzima wa milele ni kuwekwa huru kutoka nguvu za dhambi na shetani na kuondolewa katika mambo ya kidunia, yaani hayo ambayo tumeyataja hapo yaliyoko duniani. Kuna mambo ambayo tumeyataja hapo, kuna mambo ambayo yanatajwa hapo. Lakini pia kwenye Injili ya Yohana 8:34-36. Yohana 8:34-36. Tunasoma hivi: Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nani? Wa dhambi. Lakini mwana akiwaweka huru, akiwaweka huru wapi? Hapa hapa duniani. Mtakuwa huru kweli kweli. Mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka nini? Huru. Lakini kwenye Yohana 17 mstari ule wa 3 ni kumjua pia Mungu wa kweli. Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli. Yohana 17 mstari wa 3 anasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hiyo ndio maana ya uzima wa milele. Lakini uzima wa milele ni uhakika wa msamaha kupitia sadaka ya mwana kondoo wa Mungu. Kutolewa sadaka ya mwana kondoo wa Mungu ambaye alizichukua dhambi zote za ulimwengu, dhambi za watu wote wa ulimwengu, ikiwa ni pamoja na mimi na wewe. Yaani pale msalabani Yesu alijitwisha dhambi zote za ulimwengu, za watu wote wa ulimwengu. Kwenye ile Yohana 1:29, Yohana anamshuhudia Yesu anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye Dhambi. Tazama mwana wa kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Wale wa 18 kipengele A anasema amwaminie yeye ahukumiwi. Amwaminie yeye ahukumiwi. Sehemu nyingine anasema amepita kutoka mautini na kuingia wapi? Uzimani. Yaani baada tu ya kuamini, japo huyo mtu bado anaishi hapa duniani, lakini tayari ameshapita kutoka mautini na kuingia uzimani. Ndio maana sehemu nyingine anasema ku wapi ewe mauti uchungu wako? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Warumi 8:1 anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna nini? Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Yaani watu kama Nikodemo, watu kama wale wa Beroya ambao walikuwa na imani hii, wakawa na uhakika wa kusamehewa dhambi zao. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba, nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Mwingine akasema, dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa pale msalabani, na wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, kwa sababu dhambi zangu za nyuma, dhambi zangu za sasa, na hata dhambi zangu zijazo zote zimewekwa pale msalabani. Yesu Kristo alizibeba, nami kwa imani nimesamehewa na kutakaswa dhambi zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la mwisho, hukumu ya milele. Ya milele pia. Yaani tunapozungumzia hukumu ya milele, yaani kupotea kwa milele. Kupotea kwa milele. Kutoonana na wapendwa wako kwa milele. Kutoonana na watoto wako kwa milele. Kutoonana na baba yako kwa milele. Unajua kuna kufa, lakini kufa sio mwisho wa kufanya nini? Wa kuonana tena. Kama wewe una imani kama aliyokuwa nayo Nikodemo, kama waliokuwa nayo watu wa Beroya, hata ukifa, na kama kuna ndugu zako ambao na wenyewe walikuwa na imani kama hiyo, maandiko yanasema kwamba tusihuzunike kama wengine wasiokuwa na matumaini, kwa sababu kuna kukutana tena, kuna kuonana tena, kuna kuonana tena. Kuna mambo mawili, nisikilize. Kuna kuonana tena baada ya maisha haya, lakini kuna kutokuonana tena kwa milele, maisha ya milele. Unatamani wale ndugu zako ambao wamefariki kwamba siku moja unatumaini kwamba utakuja kuonana nao, lakini Inategemea, kuna kuonana au kutokuonana kabisa, kwa sababu aidha au watu, aidha wewe mwenyewe utakuwa sehemu gani? Utakuwa kwenye uzima wa milele au utakuwa kwenye hukumu ya milele? Utakuwa jehanamu, kwenye moto wa milele. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwenye hii Yohana 3:18 mpaka 20 tunasoma hivi: amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Unaona hiyo sababu? Watu watahukumiwa sio kwa sababu ya maovu yao. Watu watahukumiwa, wataenda jehanamu sio kwa sababu ya dhambi zao, sio kwa sababu ya wizi wao, sio kwa sababu ya uzinzi wao, sio kwa sababu ya uasherati wao, lakini kosa kubwa ni kwa sababu ya kutomwamini Yesu, kutoliamini jina pekee la Yesu. Kwa sababu baada ya kuamini, hayo matendo mengine automatically yanaondoka. Yaani watu watahukumiwa kwa sababu ya kukataa mpango wa Mungu wa ukombozi. Anaendelea kusema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mstari wa 19 anasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Ukiendelea ule mstari wa 21 anasema, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Kwa hiyo kwenye haya maandiko tunakutana na watu wa aina mbili, sawa? Walioamini na wasioamini. Tuko pamoja? Wenye imani kama Nikodemo, wenye imani kama watu wa Beroya, na ambao hawana imani. Tukianza na walioamini, tuna maana ya kwamba wamemwamini Yesu, na baada ya kumwamini Yesu wamezaliwa mara ya pili. Kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 8, maandiko yanasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini, kama ilivyokuwa kwa Nikodemo na watu wa Beroya, ndani ya mioyo yao waliamini. Baada ya kuamini wakakiri. Nikodemo akakiri kuzaliwa mara ya pili baada ya kuelewa kwamba kuna kuzaliwa mara ya pili. Alipokiri kuzaliwa mara ya pili akapata wokovu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya kuzaliwa mara ya pili akawa ni mtu wa kupenda haki na kuchukia uovu. Tuko pamoja? Haleluya. Mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili ili uweze kumjua atapenda haki na kuchukia uovu. Ndiyo tabia ambayo itaonekana kwanza katika maisha yake. Na ndio maana ukisoma habari za Nikodemo kwenye ile baraza la Sanhedrin, baraza kuu la Wayahudi ambalo lilimhukumu Yesu kusulubishwa, wajumbe wawili kwenye lile baraza kati ya wajumbe 72 Mmoja wapo alikuwa ni Nikodemo na Yusufu wa Arimathaya. Na maandiko yanasema wakati lile baraza linapitisha hukumu kwa Yesu, Nikodemo hakupendezwa na yale maamuzi pamoja na Yusufu wa Arimathaya. Lakini walizidiwa tu, kama ni kura, kura zao zisingeweza kusaidia kuzuia Yesu asisulubiwe. Kwa hiyo Nikodemo alipenda haki baada ya kumwamini Yesu, na akachukia ule uovu ambao Wayahudi wenzake waliudhamiria au walikusudia kumtendea Yesu. Wanaulizwa na Pilato, nimfungulie Baraba au Yesu? Wanasema Yesu asulubiwe. Wanamkataa Yesu, wakamkubali muuaji, wakamchagua muuaji. Na ndivyo watu wengi wanavyokosea hata sasa. Badala ya kumchagua Yesu, wanamchagua Shetani ambaye ni muuaji, ambaye kwenye Yohana 10:10 kipengele yeye Yesu anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Watu wanamchagua muuaji, mwizi, Shetani, wanaendelea kumkumbatia Shetani. Na hicho ndicho kitakachowafanya, kwa sababu wamemkumbatia Shetani, waende naye jehanamu. Mungu atusaidie sana. Kwenye Waebrania 1:9 tunasoma hivi: umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Walioamini wanapenda haki, lakini pia walioamini huwa wanahuzunishwa kuyaona matendo maovu yasiyo ya haki yakiendelea. Wanahuzunishwa. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 mstari ule wa 6 tunasoma hivi, anazungumzia juu ya upendo wa Mungu. Anasema haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Lakini pia walioamini imani yao inawafanya wasifurahishwe na burudani zenye kuleta tamaa na kujidhihirisha kwenye vitendo vichafu katika jamii ya sasa. Zaburi ya 97 mstari ule wa 10. Zaburi 97 mstari wa 10 anasema hivi: enyi mpendao Bwana, uchukieni uovu. Walinda nafsi zao watauwa wake na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Kwa hiyo unaona hata ulinzi unaotolewa na wokovu unaotolewa ni kwa sababu ya kumpenda Bwana na kuchukia uovu na uchafu. Mithali 8:13. Mithali 8:13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kiburi na Majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Warumi 12:8-9. Warumi 12:8-9. Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Jina la Bwana libarikiwe. Petro 2:8 tunasoma hivi: maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yasiyo na sheria. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu, na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Ufunuo 2:6. Ufunuo 2:6. Lakini unalo neno hili ya kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Maandiko yanayoonyesha walioamini japo wanaishi katika ulimwengu ambao mambo machafu ya dunia hii yanaendelea, lakini wao japo wanaishi katika ulimwengu huu, lakini wao wanaonyesha msimamo wao kwa kutokubaliana na hayo yote yasiyompendeza Mungu. Kinyume chake wasioamini, maandiko yanasema yeyote asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Na sababu ya hukumu, kwenye ule mstari wa 19 anasema, na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Sababu ya hukumu ni watu kukosa mwitikio mzuri wa kutomwamini Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote ajaye kwangu hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na hiyo nuru. Lakini hao wasioamini, sio tu kutomwamini Yesu Kristo kwamba ndiye Mwokozi wa ulimwengu, lakini pia kinachowafanya wasimwamini Yesu ni kupenda giza. Anasema na hii ndiyo hukumu ya kwamba watu wamependa giza kuliko nuru. Kupenda giza ina maana gani? Yaani kupata burudiko lao kwenye dhambi na uchafu. Warumi 18:32. Warumi 1:18-32. Tunasoma hivi. Ni maandiko marefu, nitasoma tu hapo mwanzo wa mstari huo, utaendelea kusoma mwenyewe nyumbani. Anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Yaani kutokumpokea Yesu baada ya kuelewa, kama ilivyokuwa kwa Nikodemu baada ya kuelewa, kama angekataa kumpokea Yesu baada ya kuwa ameelewa, na wale watu wa Beroya baada ya kuwa wameelewa, kama wangekataa kumpokea Yesu, wangekutana sasa na hii ghadhabu ya Mungu ambayo imedhihirishwa kutoka mbinguni kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya kuikataa hiyo nuru, kwa sababu ya kupenda giza kuliko nuru. Maandiko mengine yanayoonyesha kupenda giza ni Wafilipi 3:19, Timotheo wa pili 3:2 mpaka 5, Timotheo wa pili 3:2 mpaka 5, lakini pia Petro wa pili 2:12 mpaka 15. Petro wa pili 2:12 mpaka 15. Hayo utasoma ukiwa nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapo tumemalizia na hukumu ya milele. Lakini kumbuka, kabla ya hukumu ya milele tumeona Mungu alianza kwanza kusema nasi juu ya uzima wa milele. Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili ambayo yako mbele ya kila mwanadamu, yapo mbele ya kila mtu. Aidha hukumu ya milele ambayo ni jehanamu, moto wa milele, au uzima wa milele. Na kinachoweza kumtofautisha mtu kuwa kwenye uzima wa milele au kuwa kwenye moto wa milele ni jambo moja tu: uamuzi wa busara. Uamuzi wa busara. Kilicho watofautisha Nikodemo na Yusufu Arimathaya na wale wajumbe wengine kwenye lile baraza la Sanhedrin ni kwamba Nikodemo na Yusufu Arimathaya walifanya uamuzi. Walifanya uamuzi katika mazingira yale yale magumu ambayo walikuwepo. Ilikuwa ni vigumu sana Nikodemo pamoja na Yusufu Arimathaya ambao wako kwenye lile baraza la Sanhedrin, na maandiko yanasema ya kwamba kulishapitishwa sheria kwamba mtu yeyote atakayekubali mafundisho ya Yesu atatengwa na sinagogi. Lakini pamoja na sheria ile kali iliyokuwepo, tunaona Yusufu Arimathaya pamoja na Nikodemo walifanya uamuzi. Walifanya uamuzi hata katika mazingira magumu. Ndio maana maandiko yanasema Nikodemo aliposhindwa kuonana na Yesu mchana, kulikuwa na usiku. Maandiko yanasema akamwendea Yesu usiku, akafanya uamuzi, akatumia njia mbadala ya kuonana na Yesu. Na baada ya kuonana na Yesu, maisha yake hayakuwa vile alivyokuwa.
Alimwendea Yesu akiwa bado hajazaliwa mara ya pili, lakini alirudi akiwa amezaliwa mara ya pili. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno hili, mstari huu ukatimia kwa Nikodemo. Mstari huu ukatimia kwa watu wa Beroya. Mstari huu kama hujatimia kwako, baada ya kusikia ujumbe huu, unatakiwa ufanye uamuzi utakaokufanya mstari huu utimie katika maisha yako, ili siku ya leo na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wamepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Siku ya leo inawezekana kupitia ujumbe huu. Kinachohitajika tu ni uamuzi wa busara. Kinachofanya watu wengi wasizaliwe mara ya pili ni kukosa uamuzi, ni kushindwa kufanya uamuzi. Kila siku anaposikia neno la Mungu anaahirisha. Na maandiko yanasema mnapoisikia sauti ya Mungu msifanye migumu mioyo yenu. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, na mtu akiisikia sauti yangu nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Kwa hiyo kinachohitajika ni kufanya tu uamuzi. Uamuzi wako siku ya leo ndio utakaoamua wewe utakuwa wapi. Uamuzi ambao Nikodemo na watu wa Beroya waliufanya ndio ulioamua hatima ya maisha yao. Uamuzi ambao Yusufu Arimathaya aliufanya ndio ulioamua hatima yao, hatima yake atakapokuwa. Uamuzi ambao waliufanya ndio ulioweka tofauti. Uamuzi ambao Lazaro na yule tajiri waliofanya wakiwa hapa duniani ndio uliowatenganisha hata kule walipoenda baada ya kufa. Kwa hiyo uamuzi ni jambo la muhimu sana. Na ndio maana Yoshua jemedari huyu alifika mahali akawaambia watu, kwa sababu alikuwa anaelewa nguvu iliyo katika uamuzi. Akafika mahali alipoona mambo hayaendi vizuri, akagundua tatizo, hakuna tatizo jingine isipokuwa liko kwenye uamuzi. Akawaambia wale watu ambao walikuwa wanawaongoza, mnatakiwa kufanya uamuzi. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwa sababu mmeshatofautisha kati ya ile miungu ya baba zenu mliyokuwa mnaitumikia, mmeshaitofautisha baada ya kutembea na Mungu kwa muda mrefu, mmeshatofautisha, mmeshaona tofauti kati ya miungu ya baba zenu na huyu Mungu wa kweli. Kwa hiyo kwa sababu mmeona tofauti, chagueni. Kama mtarudi kuitumikia ile miungu ya baba zenu, rudini, lakini mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Nguvu iliyo katika uamuzi, uamuzi wa busara. Watu wengi wataenda jehanamu kwa sababu tu ya kutokuwa na uamuzi. Kama Baali ndiye Mungu, endeleeni kumtumikia Baali. Lakini kama Baali sio Mungu, mtumikieni Mungu aliye hai. Kuna nguvu kwenye uamuzi. Siku ya leo unatakiwa kufanya uamuzi, kwa sababu upendo wa Mungu dhidi ya ulimwengu uliopotea, upendo wa Mungu una nguvu kuliko ile nguvu ya uharibifu, kuliko ile nguvu ya shetani. Upendo wa Mungu una nguvu Siku ya leo kukutoa mahali ulikojificha, kukutoa uliposhindwa. Tunaona upendo tu wa Mungu ndio uliowatoa Adam na Hawa kule walikojificha. Upendo tu wa Mungu ndio uliowavika vazi bora. Siku ya leo upendo wa Mungu ukiamini utafanya jambo la tofauti katika maisha yako. Mungu atakutendea muujiza, kwa sababu penye neno la Mungu la kweli kuna miujiza. Miujiza ya kawaida, miujiza ya uponyaji, lakini kuna muujiza mkubwa kuliko yoyote, muujiza wa kuzaliwa mara ya pili, muujiza wa kuondolewa roho ngumu ya jiwe na kuwekwa roho ya nyama, roho inayotii, roho iliyopondeka na kuvunjika, inayotii inaposikia neno la Mungu. Siku ya leo, baada ya kusikia ujumbe huu, ujumbe huu hautakuwa na maana katika maisha yako kama hutafanya uamuzi wa dhati kama ilivyokuwa kwa watu wa Beroya pamoja na Nikodemo. Kama umefanya uchunguzi na ukajiridhisha na kuona ya kwamba Mungu anazungumza nao, fanya uamuzi siku ya leo. Tusimame. Haleluya. Mungu anayeona sirini ameleta ujumbe huu, anataka ufanye uamuzi. Uamuzi wa dhati, uamuzi usio wa kusitasita, uamuzi ambao siku ya leo utakupa hatua nyingine, utakupa hatua nyingine, utakupa mwelekeo mpya, utakupa kuongozwa na Roho. Roho Mtakatifu atakuwa karibu zaidi na wewe kukuelekeza na kukuongoza. Itategemea na uamuzi utakaofanya. Hebu twende mbele za Mungu na kumwomba Mungu maombi haya. Tunaamini Mungu anasikia. Tuseme, Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako wa ajabu, upendo wako unaoshinda ulimwengu uliopotea. Upendo wako unashinda ulimwengu uliopotea.
Upendo wako unashinda ulimwengu.
Tangu Edeni
Tangu Edeni
na vizazi vyote hata sasa,
na vizazi vyote hata sasa,
upendo wako umeshinda,
upendo wako umeshinda,
kwa sababu umesema upendo wako haupungui neno wakati wowote.
kwa sababu umesema upendo wako haupungui neno wakati wowote.
Pia umesema kuna tumaini, imani na upendo, lakini lililo kuu ni upendo.
Pia umesema kuna tumaini,
Upendo wako una nguvu.
Upendo wako
Upendo wako una nguvu ya kuokoa maisha yangu.
Upendo wako una nguvu wa kuokoa.
Upendo wako una nguvu ya kubadilisha maisha yangu.
Upendo wako una nguvu ya kubadilisha maisha.
Upendo wako una nguvu ya kunena mema katika maisha yangu.
Upendo wako una nguvu wa kunena mema katika maisha.
Siku ya leo,
Siku ya
achilia upendo wako.
achilia upendo wako.
Achilia upendo wako.
Achilia upendo wako.
Upendo wako wa ajabu.
Upendo wako wa ajabu.
Upendo wako wa kushangaza.
Upendo wako wa kushangaza.
Achilia katika maisha yangu
Achilia katika maisha yangu.
ili uweze kushinda
Ili uweze kushinda
uharibifu wote uliopata nafasi katika maisha yangu. Damu yako Yesu Kristo
Damu yako Yesu Kristo
iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu
iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu
ikanitakasa na kunisafisha.
ikanitakase na kunisafisha.
Ikanitakasa na kunisafisha.
Ikanitakase na kunisafisha.
Nipe kuanza upya.
Nipe kuanza upya.
Roho wako Mtakatifu anisaidie.
Roho wako Mtakatifu anisaidie.
Roho wako Mtakatifu aniwezeshe
Roho wako Mtakatifu aniwezeshe kuweka bidii
kuweka bidii na kuyafanya mapenzi yako.
na kuyafanya
Nimeamua. Nimeamua kwa moyo wangu wote. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Ninakuhitaji Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Kila wakati, kila saa, tembea nami. Wewe uliye mchungaji mwema,
Wewe uliye mchungaji
uliyeutoa uhai wako
uliyetoa uhai wako
kwa ajili yangu, tembea nami. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono Bwana. Ongoza hatua zangu, nikufuate wewe, nifuate kielelezo chako katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini ya kwamba hayo yote niliyoomba yamekuwa kwa utukufu wako Mungu. Amen. Amen. Shangilia Mungu zaidi. Shangilia Mungu zaidi. Shangilia Mungu zaidi. Shangilia Mungu zaidi. Haleluya. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki. Haleluya.